Pale sisi kama kawaida tutaingia na mbuzi kwa sababu wazee na kama kawaida yetu.
Mtafanyaje?
Mechi ile iliyopita walikimbia waliona.
Mzee wa mabomu kwema kwanza.
Kwema.
Mbona umepoa sana?
Mimi sijapoa.
Machi moja nini?
Hapana, sema tu mimi ninachosikitika kitu kimoja.
Nini?
Bwana Kisugu kwanza kutoa siri ya ushindi mapema ni. Yaani Kisugu ametoa siri ya ushindi mapema kwa sababu ile kusema kwamba Yanga akitoa sare anatoa milioni, ile ametoa mapema kwa sababu sisi tunajua watu wa Simba wote kwamba ushindi upo, lakini Kisugu kawahi kutangaza. Hili ndio kosa alilofanya Kisugu. Lakini sisi ushindi uko pale pale na Yanga tarehe 1 hawezi kutoka salama.
Yanga tarehe 1?
Hawezi kutoka salama.
Yanga Africans ambao kufunga mara 6 mfululizo.
Nasema vipi? Hiyo mara 6 mfululizo alifunga yeye, sikatumia chupi chupi kama hivyo, kama alivyosema Kisugu ile alo alo nyingi ndio alizotufungia sisi. Lakini safari hii tushasema alo alo hatuitaki, maana alimpigia pigia alo alo nani Soa. Kwa hiyo tukamwambia bwana Soa mtulia kwanza, kwa sababu tunaona alo alo kwako zimekuwa nyingi, tumemtuliza pembeni. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia ni alo alo zote zile sisi tumezituliza, na safari hii vyovyote watake wasitake, huko alipotupeleka sisi kule hatuwezi kumwacha salama.
Huko
Huko alipotupeleka wao, si hatumwezi huko hatumwache salama.
Gereza la wafungwa sugu, na ninyi mmekuwa wafungwa sugu dhidi ya Yanga Africa.
Sasa hivi hakuna ufungwa sugu.
Mara 6 kaka.
Mara 6 wapi? Mara 6 zenyewe za ujanja ujanja, kwa sababu ukija kuangalia kuna ya nani huyu nani kwa anamuita nani huyu refa nani huyu? Si sasa yuko wapi sasa hivi? Kayoko. Make ile Kayoko ingekuwa mara 6 yenyewe haipo. Ukija kuangalia huyu nani marefa yenyewe hao janja janja. Sasa na sisi tunawaambia kabisa TFF.
Mara baada ya kumuona Pacome Peodoh Zouzoua kwenye safari ya wananchi, licha ya kwamba anaumwa, watu wameshtuka.
Sasa yule Pacome sasa hivi shughuli ya mpira kule hamna. Mpira Pacome hamna kabisa. Mpira Pacome umekwisha.
Namuogopa yule.
Pacome sasa hivi kabakia jina tu. Pacome jina. Kwa sababu kama Pacome angekuwa mchezaji wa maana angepeka timu robo finali mwaka ngapi? Robo finali hawaijui. Sasa na Pacome yupo ndani.
Sasa na wanyoosha
Sasa nini? Na ndio nakwambia vipi? Hiyo ni mechi kwa sababu ilikuwa ya alo alo nyingi ndio hao wanabahatika kufunga. Si kama mechi ya juzi na JKT. Ile mechi ya JKT alo alo tu. Lakini JKT angeamua kucheza mpira, Yanga asingeweza hata kumfunga goli 5. Sasa hapa ingekuwa sare au Yanga angekufa kidude. Lakini kwa sababu mpira wenyewe ulishakuwa alo alo, basi ndio hivyo.
Mara baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, morali iko chini kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hii inakuwa inaleta taswira ya namna gani?
Morali iko chini.
Morali iko chini kaka. Umeona wachezaji walivyonyongea pale?
Hakuna mchezaji alionyongea. Yaani pale mechi ilivyoisha kwanza hata kashauriana. Tumewakosaje hawa? Maana siku ile wa Dodoma ilikuwa kama bahati. Maana ilikuwa bahati tu imekaa kwao. Kwa sababu vitu vinapigwa, bwana yule Lwemba anapiga kitu inachukua mwamba inarudi. Umeona bwana yule anapiga kitu inagonga mwamba zinarudi. Kwa hiyo siku ile ilikuwa tu Mungu tu alitaka tu tusiwafunge. Lakini hao wanaokuja Jumapili, hawa bwana wafanye wafanyavyo. Hiyo tena tutamwomba Mungu kwamba bwana hem tuachieni tu. Yaani tutamwomba Mungu atuachie wale mabwana, si tuwapie tunavyotaka sisi.
Awachie Yanga Africa.
Yaani Mungu tutamuomba kabisa bwana Mungu sasa tuachie huyu bwana, utuwekee kama Dodoma Jiji. Wewe tuachie sisi tumpige na tutampiga kweli kweli.
Nia yao na dhamira ni kuisambaratisha kabisa Simba. Kwa maana watakapowafunga mtaanza Mo afai, Mangungu atoke, katiba mpya, wanataka kufufua makaburi.
Sisi sasa hivi wale hata kama wakipata hiyo mara 7 hiyo sisi kwa sisi hapa sasa tunashaka nayo lolote, lakini kwa kupata hawapati.
Kwa kupata?
Hawapati. Labda tu Nasema vipi?
Timu ya mtoi.
Labda tu itokee kwa sababu wale wenzetu wanapenda sana uchawi kuliko mpira. Kwa sababu kitu kilichofanya watoke hapa Dar es Salaam kukimbilia Zanzibar ni kukimbilia uchawi tu. Kwa sababu kama mashindano ya Qur'ani yanaanza saa 12 mpaka saa 6 yameshaisha, saa 7 anatangazwa mshindi, saa 8 saa 9 tu amesambaratika. Mechi inachezwa saa 3. Kilichofanya akimbilia kule ni nini? Zaidi kukimbilia uchawi, kwa sababu hapo kishapigwa mambo ya Mungu pia yakishatajwa, hata ukiweka uchawi wako pale unakuwa ukai. Kwa hiyo wale mabwana wakaona hapa nitakuwa, kwa sababu uchawi unakuwa hawezi kukaa pale, wakaona bora akimbilie kule amani. Sisi tunajua kwamba sasa hivi wana mwezi mzima wako kule, kazi yao ni kuloga tu ule uwanja ili mradi. Lakini sababu tunasema vipi? Huu ni mwezi wa Ramadhani, sisi hapa si ile tarehe Jumamosi kesho pale sisi kama kawaida tutaingia na mbuzi kwa sababu wazee na Kama kawaida yetu.
Mtafanyaje?
Mechi ile iliyopita walikimbia waliona mbuzi kwenye basi, wakatuambia tusiingie uwanjani. Sasa sisi safari hapa kama kawaida kwenye basi watakuwepo mbuzi
ili mzuiliwe.
Mnatafuta kipengele.
Sasa wanatuzuia kwa sababu gani? Sisi tunaenda kufanya mazoezi na mbuzi. Wao wanatuzuia kwa sababu gani?
Kwa hiyo mnaingia na mbuzi tena.
Mbuzi kama kawaida lazima wawepo, na wale mbuzi ndio wanaogopa.
Na tipu hiyo wamesema hata mje na mbuzi wanawaruhusu.
Wanaturuhusu. Basi nasema sisi tunataka hivyo hivyo, sisi tutakwenda na mbuzi, alafu waturuhusu tuingie. Wakituruhusu tumeingia na mbuzi, sisi tunaenda kusafisha kwa sababu wale mbuzi maana tumeandaa kama mbuzi kama 30 hivi kwa ajili ya kumwaga mwaga maana majini yale ukiwapa damu tu basi wanajisaulisha, wanalala. Wakishashiba tu wanalala. Basi wakilala sasa sisi kama kawaida yetu lazima
Mbuzi ni uhakika.
Nasema vipi? Labda watuzuie, wakitukubalia tuingie na mbuzi kwa sababu kwenye basi mle tunajaza mbuzi tu. Hatujazi wachezaji, wale ni mbuzi tu. Na kule sasa tuende kufanya mazoezi.
Wenyewe washirikina.
Kwa sababu wenzetu wana mwezi mzima wako kule, ule uwanja wanauchezea chezea. Lakini sasa sisi tunakwenda kwa ajili ya kuusafisha.
Wanakwenda kizalendo zaidi Damaro Day. Machi 1. Kwamba namba yako ya NIDA na kitambulisho chako cha uraia cha mpiga kura. Hii inakuwa ina maana kizalendo zaidi. Pengine hii inakuwa ina ujumbe gani?
Haina ujumbe wowote, wale ni wauni tu. Kwa sababu
Kwamba jamani Mtanzania kabisa. Ndio maana anakwenda na namba ya NIDA na kitambulisho cha mpiga kura.
Sisi yule Damaro awe Mtanzania, awe sijui Mkenya, yule Damaro kwanza mimi kila nikimwangalia, kuna pale Yanga kuna Damaro, kuna Pacome, kuna Okelo, hamna wachezaji kabisa.
Hamna wachezaji.
Wale hamna shughuli.
Kaka, hebu angalia wananchi.
Nasema vipi? Damaro yule nani huyu? Damaro, Pacome na huyu Okelo. Pale hamna shughuli. Nadhani dirisha na ukuja dirisha kubwa wale lazima waache.
Hauogopi kuwataja.
Na dirisha kubwa lazima waache. Kwa sababu ana wanakula tu bure.
Hamna ngapi na unawaahidi nini mashabiki wa Simba?
Mimi kama siku ile ulikuja hapa nikakwambia ile kama nisiwapiga tatu kuna 100,000 nilikwambia. Basi na pale iko pale pale.
Yanga usipowapiga tatu
100,000.
nije nichukue 100,000.
Si nilikwambia mimi? Leo narudia tena. Yanga kama sikumpiga tatu basi kuna 100,000.
Kaka.
Sasa mimi sina
100,000 nataka 100,000 yangu hiyo.
Ndio maana
Yanga ile kufunga mara 6.
Ndio maana nimekwambia vipi? Wale kama angekuwa kweli watu wa kucheza mpira wasingekimbilia Zanzibar. Wanachokifikia sasa hivi kila kiangalia hapa, wakimwangalia yule Luemba, maki yule Luemba, yule Luemba ananikumbusha mbali wewe. Sababu Luemba anapiga vitu ule, maki anaweza akapiga hapa pasi akakuangalia tu. Yeye anaweza akaangalia huku, lakini akakuona huku, akakuletea pasi huko goli.
Hizo pasi zitakuwa zinafika kwa kina Dickson Job wako pale nyuma, the big brand defender, Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto wako pale, kina Baka Koplo, Mohamed Hussein, Israel Mwenda.
Alafu
Tali
kama refari atachezesha kiaki kabisa.
Nasoro Mwinchui.
Akichezesha vizuri kabisa. Penalti mbili zipo.
Kwa nini unasema penalti mbili?
Kwa sababu kia nikimwangalia yule Baka kumkaba Oula hawezi. Lebase wale kumkaba Lebase hawawezi, zaidi ni kucheza rafu.
Mchezo huu wao wanakwenda wana relax kwa sababu umeshawapa gap la alama 5. Wanakwenda kwa kurelax. Wewe unakwenda kwa kupushi kutafuta matokeo. Hauoni kwamba itakuwa ina athari na mchezo uliopita umetumia nguvu kubwa?
Na sisi tunachosema vipi? Wale sipo wametuacha alama 5. Kwa hiyo ina maana tarehe 1 zinapungua zinabaki 2.
Tarehe 1.
Zinabaki 2. Alafu katika hizo 2 sasa watabaki na Azam, watacheza na Azam, watajuana wenyewe kama ni sare kama ni nani. Umeona? Na mpira wa Tanzania kwa mfano kama ungekuwa unachezeshwa vizuri kiaki kabisa, Yanga kiasili atakiwa ashuke daraja.
Yanga?
Kwa mfano kama mpira unachezwa hii Tanzania unachezwa ile bila kununua nunua nini, Yanga atakiwa ashuke daraja.
Kwa kumaliza, Damaro akicheza katika mchezo huo na ikatokea mmepoteza, ndio mtageuka na kuanza kudai alama 3 kwa kupitia kucheza kwa Damaro kiungo wa Yanga.
Sisi yule Damaro yeye acheze asicheze, yule Damaro ana tatizo lolote, ni kwamba sisi atatuzuia sisi tusiwafunge Yanga, ana ubavu huo. Damaro hamna mchezaji mle. Umeelewa? Damaro hamna mchezaji wote tena.
Mbona mnaanza kuandika barua?
Hii barua imeandikwa imepelekwa wapi? Nani kaandika barua?
Nauliza, Damaro ni Mtanzania au
Hiyo barua nani kaandika? Kaandika nani barua?
uongozi wa Simba?
Barua kaandika Ally Kamwe ndo kapeleka TFF. Ile barua imeandikwa na Ally Kamwe imepelekwa TFF kusema kwamba Simba ndo ameandika. Sisi Simba tumwandikia Damaro kwa lipi sasa? Kwa mpira gani ule paka tu?
Mmeandikia mamlaka mkiuliza Damaro ni raia wa nchi gani?
Ile barua tu kuandika sisi, barua imeandikwa na Ally Kamwe. Tena wakati anaandika mimi nipo. Yule Ally Kamwe anaandika ile barua anaipeleka kule, mimi nipo, ili mradi kwamba tuonekane kwamba oh Simba ameandika barua, sisi tuandike barua ya nini bwana?
Tuandike barua Damaro. Damaro anajua mpira kutoka lini?
Ukipata wasaa kuwashauri wana Yanga kuelekea kwenye mchezo huu, una lipi la kuambia?
Mimi ninachowashauri sema, kwa sababu wengi watu wa Yanga wengi wanapelekwaga kule Zanzibar bure, waende tu. Lakini kama mtu anatumia nauli yake kwenda Zanzibar, mimi nashauri asende.
Anafuata raha na wana uhakika.
Ndio nasema vipi? Wengi kwa sababu akina Godi Yanga sio akina nani, wale wote wanavyoona wale. Umeona? Wale wote wanapelekwa bure. Sasa kwa sababu wale wanaenda bure, wache waende. Lakini kwa mfano mathalani kama angekuwa unatumia nauli yako kwenda Zanzibar, mimi nakushauri usende, kwa sababu utarudi huku una majozi.
Neno lako la break kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba sio na wasiwasi. Hii Simba Sports Club Nasema vipi?
Nyonge sana.
Hii Simba Sports Club unavyoiona.
Unakaza sauti.
Hii Simba Sports Club unavyoiona imekamilika. Mimi pale mtu mmoja tu bwana, yule bwana Liemba. Yule Liemba balaa. Liemba mashine. Na yule Liemba mimi nakwambia kabisa. Mimi sio mtabiri, lakini leo nakwambia kabisa Liemba peke yake ana goli.
Ana goli.
Liemba anafunga goli.
Bana, mimi nikushukuru na nikutakie siku njema na mchezo mwema kama ilivyokuwa matarajio yako. Tutakutana pale mara baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo machi 1 pale visiwani Zanzibar.
Sawa sawa.
Shukrani sana.
Haina.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is